Katika uzinduzi huu ambao tumefanya leo hii, tunazo jumla ya tani kwa kuanzia tani 2700 za mbolea ambazo zipo kwenye maghala yetu kule Mbagala. Na leo hii siku ya uzinduzi tuna magari 7, na katika magari haya 7 yanayoondoka leo tuna tani 210 ambazo zinaenda mkoa wa Sumbawanga. Katika kila gari lina uwezo wa kuchukua tani 30, lakini hiyo ni leo tu. Hivi tunavyozungumza kuna magari haya 7 yanaondoka, lakini kuna mengine 15 yanapakia mbolea kwenye maghala ambayo tumekodisha kule maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo haya 15 kwa ujumla wake yanachukua tani takriban 450. Kila gari linachukua mbolea mifuko 600. Kwa hiyo tuna ombi langu kwa wakulima ni kwamba wakae kwa watulie tu kwa kipindi hichi. Haya magari ya leo yanaenda Sumbawanga, lakini kuna mengine ambayo 15 tutayaruhusu yatakwenda mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, pia mikoa ya Njombe pale Makambako tuna kituo chetu cha mauzo, lakini Mbeya tuna kituo chetu cha mauzo, na kile kituo cha Mbeya kitahudumia Songwe na ile mikoa ya jirani ikiwemo ile mikoa inayozunguka pale na vitongoji vyake. Lakini niwahakikishie tu kwamba huu ni mwanzo. Tuna mipango mingine mikubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba hii sekta ya mbolea sisi kama TFC tunafanya vizuri zaidi. Ni matarajio yetu kipindi hichi, kipindi cha kuanzia sasa mpaka kuanzia sasa mwezi wa kwanza huu mwishoni, mwezi wa pili, wa tatu, tutaendelea kutoa huduma hii ya kusambaza mbolea aina ya urea na sulfate of ammonia au SCA na kani pale ambapo tutajitahidi kuipata ili wakulima waweze kufanikiwa kufanya kutumia mbolea ili waweze kuongeza tija, lakini pia kipato cha mkulima kiweze kuboreka zaidi. Mfumo tutakaotumia ni kwamba mbolea hii tutaiuza sisi kama wakala moja kwa moja iweze kuwafikia wakulima, na tayari tumeshaandaa miundombinu ya kuweza kuwafikia wakulima hao, kuandaa maghala, kwa sababu serikali za mikoa kwa maana Local Government Authority wako tayari kutusaidia kutupa maghala yale maeneo ambayo sisi hatuna vituo vya mauzo. Kwa hiyo mbolea hii itamfikia mkulima moja kwa moja kutoka TFC. Lakini pale ambapo tutaona kuna haja ya kumtumia wakala baada ya kumfahamu vizuri na kupima uaminifu wake, tunaweza tukafanya hivyo pale ambapo tumejiridhisha kwamba huyo wakala ni mwaminifu na anaweza akatufikishia mbolea yetu kwa wakati kwa wakulima.
Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tangu miaka 8 ipite, TFC leo anatoa mfuko wake mwingine wa mbolea. Hakufanya hivyo kwa miaka 8 iliyopita. Ni tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio la kupongezwa, na pongezi nyingi sana zinamwendea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha utashi wa kisiasa wa kuikuza sekta ya kilimo na kuhakikisha kwamba sekta hii inakwenda kufikia matarajio ya wakulima wa nchi yetu ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, ni nyote ni mashahidi, mnafahamu ya kwamba bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294 mpaka shilingi bilioni 954. Hili ni ongezeko kubwa na inaonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kilimo cha nchi yetu ya Tanzania kinakuwa. Hili linaenda sambamba katika ongezeko hilo ndiko ambako pia fedha imepatikana ya mtaji wa shilingi bilioni 6 ambayo TFC wanaanza nayo leo kama sehemu ya kwanza ya usambazaji wa mbolea baada ya miaka 8. Kwa kwangu mimi hili tukio la leo sio tu kukata riboni na mkasi, lakini vile vile lina maana kubwa sana kwetu sisi ambao tumepewa dhamana hii kubwa ya kwamba miaka 8 yote iliyopita hamkuwa na uwezo wote wa kuuza mbolea. Leo serikali inawajengea uwezo ili muendelee na jambo hili, na naamini hatutarudi tulipotoka. Nikikata riboni hiyo kwa mkasi huo, msishangilie mkijua tu kwamba nimefanya swala la uzinduzi.
Lakini ni deni kubwa sana kwenu, nikiwa natoka hapa nikiwaachia kazi hii muendelee nayo. Ni deni kubwa sana, kwa mtashangilia kwa dakika mbili, lakini mtafakari kwa muda mrefu, mjue kwamba mna dhamana kubwa ambayo tunawaachia, na tusingependa kuona TFC inarudi ilipotoka. Bahati nzuri mna mwenyekiti wa bodi mzuri, mna wajumbe wa bodi wazuri ambao wana maono, wenye fikra na mtizamo wa kuipeleka TFC mbele, na sisi tutawapa ushirikiano ili haya yote yaweze kutimia.